Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Nimesema yako mambo 7 na kila jambo lina mambo yake chini yake. Kwa hiyo kwa jambo la pili. Jambo la tatu, mambo muhimu ya kuzingatia wakati unaanzisha mahusiano. Jambo la tatu, unaanzisha mahusiano kwa sababu gani? What is the reasons? What are the reasons? Unaanzisha mahusiano kwa sababu gani? Sababu za kukufanya uanzishe mahusiano. Why? Na hapo chini kuna mambo kadha wa kadha nataka uyaandike. Namba 1, chini ya namba 3. Jiulize swali la msingi. Nini hasa kimekupelekea wewe kuanzisha mahusiano? Ask yourself, hivi mimi ninavyotaka kuanza mahusiano, hivi mimi nilivyoanza mahusiano, why? Why? Everything has a reason. You don't want to do anything without a reason. Get a solid reasons, strong reasons. Sababu za msingi za kuanzisha mahusiano ni nini? 2, usianzishe mahusiano kwa sababu umeona kwenye kundi lako wenzako wote wameshachumbiwa, umebakia wewe tu. You are the only one who doesn't have anybody, anyone, any mpenzi. Unajiangalia kundi zima, fulani ana mtu wake, fulani ana mtu wake, fulani ana mtu wake. You are the only one. Wewe tu ndo umebakia huna mtu. Usianzishe mahusiano kwa sababu wenzako wote wamechumbiwa, wenzako wote wana wapenzi, na wewe inabidi uanzishe ili uende nao pamoja. Never do that. Kama kuharibika, waache waharibike wao, upone wewe. Kama kufanikiwa, ufanikiwe wewe, waharibikiwe wao. Lakini usianzishe mahusiano kwa sababu ya mkumbo, wenzako wako hivi. Mob psychology. 3, usianzishe mahusiano kwa sababu ya kufurahisha wazazi, mchungaji au marafiki. No. No. Usimfurahishe mchungaji. Afurahie kwamba umeoa pale pale kanisani. Vijana hapo kanisani kama hakuna wa kumuoa, vuka fence, nenda kanisa la jirani. Usiseme sasa mchungaji atanielewaje, wadada wamejaa humu, afu unaenda kuoa kule. Mimi ndo nakupa ruhusa sasa, kaoe kule, maadamu umehakikisha kule ndo sahihi, kuliko kubanwa na mazingira, mipaka ya kikanisa kwamba lazima wote wanaoana watoke humu humu. Sasa wewe soloist unaenda kuolewa kule nje, atasolo nani? Wewe mpiga kinanda unaenda kuoa kule nje, kinanda hicho atapiga nani? Bwana, tutakosana. Kuoa ni hapa hapa. Kama hujaona moyo yule pale yule, na kuchagulia kabisa. Usikubali kuoana na mtu kwa sababu ya kumheshimu fulani. Kijana mmoja aliunganishiwa na mchungaji wake, akamwambia, sasa bwana, kuna rafiki yangu ni bishop, ana binti yake Ningependa kweli sana kama kweli mwanangu unaniheshimu ukamwoa yule. Huyo ni mchungaji anaongea na kijana. Ningependa umuoe yule. Kijana akafikiria, akamwambia, ukiona mimi mpaka nimekuchagulia mwanangu, nina uhakika you will enjoy your marriage. Sasa kijana mchumba mwenyewe hamjui, hajawahi kumuona, ni neno tu la mchungaji. Akaogopa kumwambia mchungaji hapana. Yeye mwenyewe alikuwa na mchumba, lakini hajamtambulisha huko. Wamependana, wana mipango yao ya kuoana, mara pap mchungaji anaingilia kati. Moyo yule mtoto wa bishop, yani utanifurahisha sana, yani hakuna kitu utakuwa umenibariki kama hicho. Kwa hiyo kijana mwisho wa siku kwa unyonge akamkubalia mchungaji. Basi sawa, nimekubali. Good. Akamkumbatia, akamwombea maupako mengi. Alafu baada ya muda wakaanza mipango, mawasiliano. Sasa bahati mbaya bishop mwenyewe yuko mkoani huko Kagera huko, kijana yuko Dar es Salaam. Unajua afadhali ingekuwa Morogoro ungesema ngoja nikamchungulie kidogo nimuone. Yuko Kagera huko, kijana Dar es Salaam. Kijana mwenyewe hela za kuungaunga kwenda kumchungulia tu mchumba. Basi wakaanza kufanya mipango na mchungaji alikuwa na support, si umekwama wapi nini na nini, tafuta posa. Mchungaji mwenyewe akamtuma mtu mjumbe, peleka posa kule kwa binti wazazi. Posa zikaenda, tafuta kijana akaanza kutafuta mahali, akasaidiwa saidiwa. Ikafika siku ya kwenda kulipa mahali. Kumbuka wanaenda kulipa mahali, hajawahi kumtia usoni, hajawahi kumuona face to face. Anaenda kwa imani ya mchungaji, ila wanawasiliana, yaani kijana na ule binti wanawasiliana kwenye simu, ila hawajawahi kuonana hivi. Sasa akaenda kule, siku hiyo wametoka na mchungaji wake na washenga na wazazi na nani mpaka Kagera. Kagera kule nako wameandaa matoke sijui nini vyakula nini, wanapokea ugeni. Ndio kwa mara ya kwanza yule binti anakuja akiwa na mpambe wake, kijana naye ana mpambe wake ameenda naye. Kufika kule binti anamuona yule kijana live kwamba manake binti naye aliambiwa na babake kwamba bwana, tumekutafutia, kuna kijana mshirika wa rafiki yangu ni mchungaji, anakuja huko. Kwa hiyo binti naye kaambiwa na baba, kijana kule kaambiwa na mchungaji wake. Ndio kwa mara ya kwanza kwenye mahali wanakutana pale. Binti anaambiwa, bwana, ehe, siku uliokuwa umeingojea kwa hamu ndio imewadia. Huyu hapo mume mtarajiwa, huyu hapo. Binti akashtuka. Akaenda pembeni, wakawa wanaongea na ule nani, na ule kijana. Anaambia, kwa hiyo kwa wewe ndio Geoffrey kumbe. Yaani kwa unyonge, so excited. Akasema hii ndio mimi hapa, ndio mimi tulikuwa tunawasiliana. Da. Yaani mimi nidhania wewe ndio yule. Binti anatamani yani da. Sasa nifikiri mpambe, yani ningeolewa na yule mpambe angalau. So wewe. Akamwambia yule ni mpambe wangu ndo kanisindikiza. Mimi ndo bwana harusi mwenyewe. Kwa yule kaoa au hajaoa? Ambaye yule hajaoa. Anakili ana mpango wa kuoa. Sema achana na hayo mambo, tusizungumze mambo yetu, tuzungumze mambo yetu bwana. Nataka nikwambie mahali ililipwa. Mahali ililipwa. Kijana akawa hapendi. Sasa kumbuka kijana mwenyewe hapendi, hajampenda ule binti. Alafu binti mwenyewe ndo kamuonyesha. Sasa kijana anasema aliposikia yale maneno siku ile, moyo wake uliuma, ulimtema pale pale. Akasema huyu sio mke kabisa. Yaani mke siku ya kwanza ananiambia maneno kama haya, anamtamani besti wangu tena. Mimi hana interest na mimi. Lakini sasa Haya maneno anayasema sema ndani tu, atamwambiaje mchungaji wake? Kwa hiyo akawa anaumia, afanyeje? Na kule binti naye anaumia, kakijana kenyewe kale hata minyamanyama akana. Bora yule bonge bonge yule angalau ndo angekuwa yule. Wale watu walioana. What do you expect? Natarajia nini? Natarajia nini hapo? Painful. Maumivu. Jambo lilikuwa sahihi, wakati ulikuwa sahihi, mtu sio sahihi. Kwa hiyo kijana kila siku ananikuja ananiambia, mchungaji, nimekuja tena, nimekuletea tena msiba wangu. Ndoa yeye anauita msiba. Kila akikwama, akishindwa kuamua, mchungaji, kuhusu ule msiba wangu. Unaonaje mumeo akiwa anakuita wewe msiba au mkeo? Ni kwa sababu ya marafiki, mchungaji. Inawezekana rafiki yako akamuona mtu fulani kule, aisee, kuna mkaka fulani nimemuona kule, yani akikuoa huyo, alo, ngoja nikupe namba yake. Mume sio maparachichi. Usikubali. Wengi wanafikiri ni bahati. Ngoja nikuunganishe naye. Nani, ngoja nikupe namba yake. Mpigie sasa hivi. Alo, alo, ngoja kuna nani? Niko na rafiki yangu hapa, nataka uongee naye. Nikutafutia kitu kizuri, yani wewe mwenyewe utanikubali. Hebu ongea naye. That is not marriage. Usijiingize kwenye maumivu mapema. Kuna maumivu mengine huwa hayajulikani, lakini kuna mengine huwa yanajulikana mapema, yani uhitaji kuyatafuta. Already yanajulikana. Namba 4, usianzishe mahusiano kwa sababu umri unakwenda. Sasa jamani, hey, nakaribia 30. Jamani, sasa sintaolewa kabibi, nimekuwa kikongwe. Kwa hiyo kwa sababu ya umri unatafuta yeyote atakayejitokeza ku save the age. Usiolewe kwa sababu ya umri. Ni heri umri uende kuliko ukaolewa na wrong partner, na wrong choice. Maisha yako ya furaha hautayaona tena. Utakuwa ndani kweli, kuna mume pale, kuna mke pale, kuna kitu kinaitwa amani ya moyo. Haiuzwi. Haiuzwi. Huwezi kuipata dukani, huwezi kuipata ukiwa na hela, huwezi kuwazima. Ikipotea hiyo moyoni, inakata kila ladha ya maisha. Ndugu zako utawachukia, marafiki zako utawachukia, kazi yako utaichukia, na wewe mwenyewe pia utajichukia. Kwa kitu kimoja tu kikipotea, amani ya moyo. Hiyo ichunge sana. Usimpe mtu akaipoteza, akaidondosha. Ni kama kaglasi kadogo kakidondoka hivi kakavunjika, ukaokoti. Utaishi pain life the whole time of your life. Utakuwa na watoto ndio, utakuwa unaishi kwenye nyumba ndio, you'll never have peace. You'll never have happiness. Mambo ninayowafundisha nyinyi, wazazi wenu hawakufundishwa. Jana nilisema mmebahatika, kwa sababu mtaingia kwenye mlango mnaofahamu kabisa, huu ni mlango wa ukumbini, huu ni mlango wa chooni. Utaingia kwenye mlango ulioandikwa, unauona kabisa huu. Wazazi wenu wengine waliingia kwenye mlango wa chooni wakidhani wanaingia ukumbini. Tukia ndani wanaona mahali pa kukaa na sio kiti. Kumbe ni chooni. Kuna milango mingine itakupeleka chooni. Chooni hakunaga harufu nzuri. Chooni watu hawakaagi muda mrefu. Nani anakaaga saa nzima chooni?
Unafanyaga nini saa nzima? Chooni unaingia dakika 2, pi pi pi, umefungua mlango, umetoka. Hata kama una tumbo kali limekushika, linaendesha kweli kweli, unaingia unakaa, hata napo pamoja na tumbo ukai muda mrefu. Pa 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 kidogo, maji yako wapi? Ta ta, umeshatoka. Ukumbini ndio tunakaa muda mrefu. Ingia, unakaa, tunacheza, tunaimba, tuna nini, kuna maspika, kuna vyombo, lakini chooni hamna vyombo. Chooni hamna maspika. Kwa sababu haukukusudiwa kukaa kule muda mrefu. Chooni kuna harufu kali, ukae muda mrefu. Hapa hamna harufu. Kwa mimi nimekufundisha haya ili usome kibao cha mlango wa ndoa. Kinakwambia unaingia ukumbini au unaingia chooni. Ukiingia chooni utakuwa umeamua mwenyewe. Na jana nilisema utanikumbuka. Kwa yote mawili, ukipata mme mzuri, ukizingatia haya, utapata mme mzuri, utapata mke mzuri, na ukikaa na mme wako kule utanikumbuka. Mchungaji, nakushukuru sana, ulinisaidia kwenye mafundisho yako. Leo hii na enjoy, nimezingatia haya. Lakini ikiingilia huku likatokea huku, nasema huyu naye anaongea nini bwana? Atuache bwana, sisi hajui mambo ya life ya sasa hivi, analeta mambo gani? Pia utanikumbuka. The day will come, utagota. Alafu haya maneno yatajirudia katika akili yako kwamba uliwahi kushauriwa, uliwahi kupata nafasi kufundishwa, wewe ndio ulipuuzia. Na hiyo itakuwa ni kwa hasara yako. Lakini mimi ni maombi yangu usije ukajuta. Amen. Ni maombi yangu Mungu akupe mume ambaye hautajutia kamwe. Mungu akupe mke ambaye hautajutia kamwe. Hautaingia mlango wa uani, utaingia mlango wa mahali sahihi. Hiyo kwa jambo la ngapi? La tano. Usianzishe uhusiano kwa sababu ya kuwakomesha watu wanaokusema sema vibaya. Watu wanakusema mtu mwenyewe haolewi, utaolewa lini? Unajaza tu choo cha wazazi wako. Ndio maana uolewi. Wewe una gundu. Ndio maana hamna anayekuchumbia. Wewe una gundu. Ndio maana wavulana wote, wasichana wote wanakukataa. Sasa unasema hawanijui hao. Unajipeleka mwenyewe kujitafutia kwa nguvu. Ikiwezekana hata kutumia ushawishi wa pesa wa chochote ili tu kuwakomesha. Waone. Si mlisema siolewi? Oneni sasa. Huyu hapa nani huyu? Unapigana, unapambana kumlazimisha mtu kwa nguvu akoe. Mtu ambaye yuko tayari kukoa, unamnunua. Naambia, kwani wewe shida yako nini kaka? Mahali. Mali mimi natoa. Mali mimi natoa, nini kingine? Suti, suti mimi nanunua. Nini kingine? Una simu ya mawasiliano? Chukua smartphone hii. Hii hapa ya kwako, hii hapa baba yako, mpelekee baba yako, hii hapa mama yako, hii hapa ya nani? Binti anaonga ukoo wote. Ukoo wote waseme ndio. Send off anajiandalia mwenyewe, kitchen party anajiandalia mwenyewe, na harusi anaiandaa mwenyewe. Ili watu waone kwamba kaolewa, awakomeshe. Si mmeona eh? Chezea mimi. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya kuwakomesha watu. Utajikomesha mwenyewe. Mahusiano sio ya watu, ndoa sio ya watu. Watu watakuja kukusherehekea, kukushuhudia in one day, in one event. Baada ya hapo wanakuachia mzigo wako. Hauwezi kuwakusanya tena siku nyingine kuja kujadili matatizo yako. No, it's one time. Watakuja tu kukusherehekea, kumwagia mwagia vimaua vile na kupiga piga vigelegele, it's over. Baada ya hapo mziki utakaoanza hapo ni wewe na mumeo na mkeo ndo mtacheza, sio wao.
Namba 5, namba 6. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya kupata mali ya huyo unayetaka kuanzisha naye mahusiano. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya kuchuma, kwamba mimi nina malengo yangu, ndani ya miaka 5 ya ndoa mimi nimesimamisha kitu kule nyumbani. Mimi na malengo yangu, ndani ya muda huu fulani mimi nimefanya 1 2 3, nimenunua vidaladala vyangu viwili kwa sababu jamaa ana hela, ngoja nioane naye, nivute nivute nivute, nianzishe business yangu kule, halafu nachukua divorce, kwisha. Hiyo sio ndoa. 7, usianzishe mahusiano kwa sababu unataka kufanya harusi ya kuishangaza dunia. Kuna watu wana kiu na shauku ya harusi tu, yani hana interest na ndoa, lakini ile siku ya harusi, hey, ama Mbeya watakoma. Yani nataka niwe na harusi ambayo tutakuwa na msafara wa kwanza utakuwa unaanzia kule Mbalizi na matarumbeta yake si na nini nini, unakuja mjini. Wengine utakuwa unaanzia Uyole, mwingine utakuwa unaanzia Sokomatola, mwingine utakuwa unaanzia Majengo. Yaani nataka kuitikisa Mbeya. Yaani Mbeya itikisike, waseme jamani, leo kuna kidume anaoa, leo kuna mdada anaolewa. Usianzishe mahusiano kwa sababu ya kutaka kuitingisha dunia. Huwezi kuitingisha. Kutaka kuishangaza dunia, huwezi kuishangaza. Ndoa yako itakuwa ni nothing. Wako watu wamevunja rekodi, hutawafikia. Kuna mtu alioa juzi juzi, shela lake tu lilikuwa milioni 26. Shela la bibi harusi, sio kiatu, sio kwamba kiatu, pochi ni shela tu milioni 26. Nikauliza, na nguo yake ya ndani bei gani? Hii tupige bei kwa pamoja. Sasa shela milioni 26. Hiyo si ni nyumba hiyo? Inateketea kwenye kavazi yaka kamoja. Kamoja. Nilienda mahali mtu mmoja akanionyesha nywele za alizotumia kwenye harusi yake. Amezihifadhi vizuri. Alinunua dola 5,000. Dola 5,000 ni kama milioni 10 na karibu 13. Nywele za harusi milioni 13. Kamaliza harusi kazifunga, kaziweka kwenye pale bosi. Nikamwambia sasa hizi unazifanyia nini? Ah, hizi nazisubiria siku ya mtoko. Lakini hapa napozungumza, wakati mimi nazungumza na yeye, divorced. Hana ndoa. Anazo nywele za harusi milioni 13. Ziko kwenye boksi. Aliyemfanya mpaka akanunua hizo nywele hayupo. Alishaenda na wanawake wengine huko. There's no marriage. Lakini amebaki na zile box nywele za ushuhuda. Mchungaji, harusi yangu, angalia, ngoja nikuletee box. Akaniletea ile box. Unaziona nywele hizi? Kisia bei gani? Nikamwambia hata mambo ya nywele mimi najulia wapi? Sema hizi ni dola 5,000. Dola 5,000. Kwa hela za Tanzania milioni 13. Leo hii ndoa hamna, zimebaki nywele. Na nywele zenyewe sio zake, ni za marehemu. Hizi ni marehemu wanaokoteza okoteza, zinatengenezwa manywele haya. Anajivunia nywele za marehemu. Wakolosai sura ya 3:17. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Bwana Mungu Baba kwa yeye. Wakolosai 3:23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Mahusiano yote unayoyaanzisha yafanye katika jina la Bwana Yesu. Ndiko maandiko yanavyosema, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.